Tunazidi tu kufuatilia taarifa hiyo baada ya kifo chake Malkia Elizabeth wa Pili hapo jana, na tayari wana mfalme sasa ambaye ni King Charles wa tatu ama Mfalme Charles wa tatu. Na hapa nchini Rais Uhuru Kenyatta ametangaza siku 3 za maombolezi kufuatia kufariki kwa Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili. Kenyatta ameungana na viongozi wa ulimwengu kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Malkia. Ben Kirui ameandaa taarifa hiyo na ana maelezo zaidi.
Watu wengi nchini Uingereza na ulimwengu kwa jumla wameguzwa na kifo cha Malkia Elizabeth wa Pili aliyefariki siku ya Alhamisi akiwa na umri wa miaka 96. Viongozi wa kigeni wakimimina jumbe za rambirambi na kutoa heshima zao za mwisho kwa Malkia. Rais wa Kenya anayeondoka Uhuru Kenyatta akitangaza siku 3 za maombolezi na kuamuru bendera kupeperushwa nusu mlingoti kumpa heshima za mwisho Malkia Elizabeth wa Pili ambaye utawala wake ulianza akiwa nchini Kenya mwaka wa 1952 baada ya baba yake kufariki. Wakati wa hafla iliyoandaliwa na wanajeshi kumwaga Rais Uhuru Kenyatta, alimtaja Malkia Elizabeth wa Pili kama kielelezo aliyehudumia watu bila ubinafsi.
Ningewauliza kwa heshima ya Malkia ambaye aliaga jana usiku, kama tunaweza tusimame kwa dakika moja ya heshima, kwa sababu tunajua alipata mamlaka yake akiwa kwa nchi hii yetu ya Kenya.
Rais mteule William Ruto kwenye ujumbe wake amesema uongozi wa Malkia Elizabeth wa Pili kwenye Jumuiya ya Madola kwa zaidi ya miongo 7 ni wa kuvutia. Rais wa Marekani Joe Biden akikumbuka jinsi alivyosimama kwa mshikamano na Marekani katika siku zao za giza baada ya shambulio la kigaidi la Septemba 11 mwaka wa 2001. Kwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, Malkia Elizabeth wa Pili alikuwa mwenye moyo mwema na rafiki wa Ufaransa. Kwa Justin Trudeau, waziri mkuu wa Kanada, Malkia alikuwa mara kwa mara katika maisha ya Wakanada na mmoja wa watu wake anaowapenda zaidi duniani. Papa Mtakatifu Francis amemwomboleza Malkia kama aliyehudumia taifa na Jumuiya ya Madola bila kuchoka. Mipango ya kuuaga mwili wake na shughuli za mazishi zinaendelea nchini Uingereza, huku Mfalme Charles wa Tatu akiwasili katika kasri la Buckingham kuomboleza na kutwaa ufalme. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.